Shikataa, nikatoa ushauri kwa mvuta bangi, nikatoa yani nasaa ni nyingi sana.
Mambo ni mengi.
Na hii nasaa tunaweza tukaja tukaizungumzia kiurefu mwa hizo pati zitazofuata, lakini ukweli tu ni kwamba tujifunze kutumia ndimi zetu vizuri, kwa sababu tukizitumia ndimi vibaya tunajitia sehemu mbaya, kwa sababu leo kuna baadhi ya watu wananichukulia mimi ni muuaji, lakini kesho kesho kutwa wanatakia hili swala wamjibu Mungu. Mimi siwaombe, sihitaji huruma wao wala sihitaji urafiki kwao, labda sihitaji kuwaomba, lakini tunawapa nasaha, na ninapotoa nasaha nakuwa naitoa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Allah. Watu tujifunze kujua nini tutakachozungumza, nini ambacho hatutazungumza. Kile ambacho hauna uhakika nacho acha kuzungumza. Siku moja nilikuwa sikwenda kuona machi, mtu mmoja anatoka kuona machi, namuuliza bwana, vipi mechi ngapi ngapi? Eh bwana, mechi imeisha saa hizi 2-1. Ungine jamaa wangu mwenye tunakaga naye kukiti wakati tunakuwa tunaona mechi, anafika, namuuliza vipi bwana, ananielewa ni time leo kuja kumechi, nikamwambia wapi? Sikuja, nilikuwa nimesinzia. Eti wallahi kale katimu kameifunga ile timu bwana. Ilikuwa ngapi ngapi? Timu 1-0. Sasa ule mwalitoa zile 2-0 mbili, alizitoa wapi?
Huku mbili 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 moja, huku moja.
Huyu alizitoa wapi hizi habari za mbili? Kwa hiyo yeye aliona mechi iliendelea mbele, kwa hiyo ndo binadamu. Sasa kitu kimoja tujifunze kitu cha kuwa tunazungumza, lakini pia usiamini kila unachokisikia. Akili za kuambiwa, aidha habari za kuambiwa, changanya na akili zako. Kwa nini tutakubali kuingia katika kundi la mafala, watu wasiokuwa na akili, watu wasiokuwa na elimu, kupokea habari anayokuambia tu yeye na wewe unakubali? Hivyo akikwambia Yesu amekuja ameteremkia mbuga na wewe unakubali tu juu tu aisha kuambia huyo mtu.
Haiwezekani hadi lazima ufikirie na utafikia mjini.
Fikiria, ni kweli walisemaga Yesu atarudi. Na wakasema Yesu atafikia mjini. Lakini walisemaga kuna sembole, maana
Ya, kuna vitu ambavyo vitakuwepo kusudi Yesu aje.
kuna kusudi.
Ya.
Sasa hivi vitu vishakuja vishakamilika. Sasa kwa sababu tu mtu anakuambia tu juu ni mzungumzaji tu mzuri, labda anaweza kalipishapata vitu vyake, kisha jipaka wanja, anakuja na story wana bwana Yesu hivi tunavyoongea hivi aishaingia, hivi Yesu yuko mbuga. Sasa utauliza watu amefikia kanisa, alifikia msikitini. Hapo kutakuwa mtafaruku. Kwa hiyo sio kuwa kila aliyesikia Detama akizungumzwa aliua, anafungwa, alihukumiwa kifungo cha maisha, hata tokaga jela yeye.
Ya.
Bana, ufuko unapokea unaamini Detama yupo hapa na Msaga karibu sana. Lakini kumuona mtu ni bure, sio pesa. Wewe ulikuja zaidi ya mara moja. Brother hapo alikuja zaidi ya mara moja na wengine walikuja, Mwenyezi Mungu awalipe.
Amen.
Sasa kwa nini wewe usiendi basi hata ukapata kale ka ujanja kusema ngoja kwanza na mimi nifike ili
Nisikilizie. Ya.
inasikitisha bro, watu kiukweli tushaharibika, lakini ndivyo tulivyo, kwa sababu hata enzi zile walikuwepo watu kama hao. Lakini pia kwa mji wetu bro, kama kisi nilivyokuambia, ingekutokea hata wewe hii tatizo iliyonitokea, ningelikuwa mkundi na wenzangu tuko tunapata vitu tungekuzungumzia, na mimi ningekuwa miongoni mwa wale, lakini mjanja ni yule wa kukaa tu kimya.
Ya, kawaida.
Kikubwa zaidi haswa haswa tunamalizia kabisa, kikubwa zaidi na saa anapopata matatizo Muislamu mwenzako, muombee dua.
Ya.
Mbona hii tunaisahau? Kama tusharitadi tuseme, kwa sababu mimi kama niliwaga silimu nikawa Muislamu, ni baada ya kuamini kuwa kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya ukweli, dini ya upendo, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya haki.
Ni ya ukweli. Ya. Ya haki ya.
Unanisoma? Sasa kuna matukio ambayo unaweza ukaanza kuyaona ukasema huu ni Uislamu kweli au unafanana na Uislamu? Anapata matatizo Muislamu mwenzako. Tena mbaya zaidi bro, miongoni mwa watu walikuwa wanafanya kazi shughuli mbalimbali katika njia nyingi. Naweza nikawa sikuwahi kukusaidia lakini niwahi kumsaidia dada yako.
Kweli.
Naweza nikawa sikuwahi kukusaidia lakini niwahi kumsaidia mjomba yako. Lakini naweza nikawa sikuwahi kukusaidia lakini niwahi kumsaidia baba yako. Mimi ndio kisi nilikuwa naishi Rumonge, nadhani naeleweka.
Ya.
Kama sikukusaidiaga kupitia show, nisaidiaga dada yako kupitia harusi. Kama sikusaidiaga dada yako kupitia harusi, nimsaidiaga baba yako lift. Aidha hata ila akula, wewe unaweza kuwa hujui tu lakini Mungu anajua.
Ya.
Kwa hiyo sasa huyu ni Muislamu mwenzetu. Kila kulipokuwa kukiwa tukio jema, msikiti wa barabara ya tatu, ulikuwa unaniona pale.
Ya.
Na vifaa vyangu vilivyoteketea vilikuwa vinafanya shughuli zero fra.
Mm.
Kila kulipokuwa na kuwa shughuli msikiti wa barabara ya saba nilikuwa najitokeza.
Mm.
Na vitu vyangu vilikuwa vinafanya shughuli zero fra.
Mm.
Sasa anapata matatizo ule Muislamu mwenzetu. Ndio tuikae tumtobange.
Haiwezekani.
Sasa ni Uislamu tena huyu? Hatusharitadi. Lakini ni ubinadamu, tusizungumzie kiubaya zaidi, mimi tuchukulie tu kwamba ndivyo binadamu walivyoumbwa. So Mwenyezi Mungu amsamee kila aliyepata dhambi kwa ajili ya jina langu. Kwa niaba yangu naomba Mwenyezi Mungu kiukweli awasamee na wale ambao walikuwa na mimi kunijulia hali, kwa sababu wapo watu wengi brother, kurachi hizo zokisangi mbele.
Mm. Kori kikagukurikirana.
Wapo watu wengi sana, account ilikuwa inasoma.
Mm.
Na ndio maana utaona kwamba nimefuga nywele, kwa sababu huwezi kuzifuga kama ni chafu.
Ndio kawaida.
Ndio maana unaona kama labda shavu liko fresh, so kwa sababu ya maragi ya gerezani, lakini wapo watu walikuwa wanasomesha account.
Mm.
Siwezi kutaja umoja aidha wawili, lakini brother, tenda mema, watakusahau 10, umoja atapatikana.
Mm.
Kuna baadhi ya vijana walikuwa wananipigia simu sitegemei. Kwa hiyo ukweli tu ni kwamba mimi I'm coming to school.
Mm.
Yeah, mimi nimetoka shule.
Mm.
Toka shule nimejifunza vitu vingi sana, na vile vitu natamani kuwafunza wenzangu na wenyewe baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia kwenye maisha.
Mm.
Kiukweli kama bado hujafa, safari inaendelea.
Yeah. So ile kuzungumzia kama bado hujafa, maisha yanaendelea, ulikuwa na maana gani labda?
Yeah. Kama nilizungumza bado hujafa, maisha yanaendelea, nilikuwa namaanisha kwamba aliyemaliza safari ya maisha ni ambaye yuko kwa Rachinyika, ambaye amezikwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Kilichonikuta mimi kinaweza kikamkuta yoyote yule wakati wowote ule.
Mm. Mm.
So usikae ukafurahia, ukacheka, ukadhiaki, ukatunga maneno ambayo hayana ushahidi kwa ajili ya kumkashifu mwenzako.
Yeah. Mm.
Wewe hujui kesho yako ni nini. Mimi naamini kabisa, sitomtaja mtu jina.
Mm.
Mara ya kwanza nipo gerezani nilipata taarifa zake, ananizungumzia vibaya sana. Lakini leo ni bifu za kisanii.
Mm.
Ya
Mm.
kiukweli sikufurahiaga kwa sababu sikutegemea, ni mtu ambaye nilikuwa namsupport kadiri ya uwezo wangu, japo hakuwa msanii wangu.
Mm. Mm.
Inaiweka wazi kwa sababu ajishauri na aone kwamba na hiyo mfano kwa wengine.
Yeah.
Bro, alizungumza mpaka akapitisha kipimo. Bana, wale jamaa waliua kweli na lelelelele.
Mm.
Kitu ambacho nilimjibiaga mwenyewe kuna nipatie hizo taarifa kwa sababu alikuwa zinipa cash cash za uhakika.
Mm. Mm.
Nimwambiaga hii ni sakari. Leo yule jamaa yeye yuko kwenye matatizo, mimi niko mtaani. Sizungumzii kwa kucheka, naonyesha mfano kwa wengine kwamba miongoni walionizungumzia mimi vibaya na kukusudia mimi kupatwa na libaya na kushindilia, leo vibaya, wako vibaya sana.
Mm. Mm. Mm.
Nakupa na ingine, kuna brother wangu mmoja hivi Iteba aliwahi kabisa kumwambilia ndugu yangu live, wallahi Mungu ni mwema.
Mm.
Alikuwa amuoni ndugu yangu, alikuwa amuoni ndugu yangu ni mamangu fulani hivi, alikuwa amuoni.
Mm.
Yuko kimbelembele, ule mama yuko kinyume nyume.
Mm.
Wallahi wafia hata huku. Wewe jamani, niliwahi kumsaidia bro, alikuwa na matatizo tena hapa wa serikali, nikamsaidiaga kidogo hivi, so nikamtoaga msaada wangu kadiri na anajua bien.
Mm. Mm.
Lakini alizungumza live hivi, wallahi wakipenda wafie huko huko, wasitokagi.
Mm.
Nilipotoka jela, nimeangalia afya yake, utafikiri ndo ametoka jela, mimi ndo nilikuwa niko uraiani.
Hali si shwari,
Sasa hii yote ni kuwaonyesha tu kwamba huu ndo Mungu anaweza kumpa huyu mtihani wa kwenda jela, wewe akakupa mtihani wa zaidi ya kwenda jela.
maradhi tu kidogo mba.
Maradhi tu kidogo tu pa swaga zote zikaporuruka.
Mm. Mm.
Ushasikia. Nilikuwa niko naongea na Abudu K, msanii wangu wa Super Diamond Studio.
Yeah.
Acha naye auze sura, acha nimuuzie jina. So yeah, Abudu K akanambia hivi, bwana, kuna siku moja nilifika ofisi ya mtu fulani.
Ya watu wako wa maana sana ya.
So unajua Abudu K sio kabati.
Mm. Yeah.
Alafu watu tuangalie tunaambia kina nani? Kwa sababu ukimwambia Abudu K naingia kabisa mkarte memoire.
Mm.
Yes, salamu yake ya kwanza, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, akanipiga yambi.
Mm.
Aliwahi kuniambia fulani eti toka hapa, nenda kwa ile Super Diamond yenu. Si ndio mlikuwa mnapenda kuteramia kule?
Mm.
Ishaungua sasa. Mtaingiza akili.
Mm.
Umeshasikia wataishia jela, watotokaga anyway. Nikamsikiliza Abudu K, maneno ya Abudu K niliyaona ya maana sana zaidi ya maneno ya mtu yoyote yule. Sasa nasani kwamba brother, sister, mother, father, ujafa hujaumbika.
Yeah.
Mitihani tumeumbiwa binadamu. Kama hujazikwa, Wakati wowote, muda wowote, matatizo yanaweza kutokea. Haijalishi wewe ni mwema kiasi gani, haijalishi wewe ni mbaya kiasi gani, haijalishi wewe una uwezo kiasi gani. Wangapi walikuwa na pesa hapa kuzidi majina ambayo yana pesa leo na leo hawana, na hao ambao wanazo ni wakati. So wakati wangu mi bado haujaisha. Wakati wangu mi bado haujaisha kwa sababu mi ni mtafutaji. Brother, mi nimepitia maisha, nishawahi kuzungumzia hii kitu mu interview fulani ya Chris TV long time. Mi nimepitia maisha mazito sana katika kufikia pale ambapo nilikuwa nishawahi kufikia. Lakini mtaji wangu mkubwa sana ilikuwa ni savoir vivre. Kuishi na watu Basi ndio ilikuwa silaha yangu kubwa.
Kuishi na watu vizuri.
Nikienda kukina mama tuko pamoja. Nikienda kwa mama sisters tuko pamoja. Nikija kwenu vijana tuko pamoja. Lakini baada ya matatizo watu wakasahau, wachache ndio walikumbuka.
Yeah.
Kiukweli na saa yangu na sababu za mimi kuzungumza vile ni kwamba safari ya maisha kama hujafa bado inaendelea.
Yeah.
Yeah.
So umezungumzia kwamba kule jela ambapo ulipokuwa kuna watu wengi sana ambao wapo kwenye kesi tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanahukumiwa kwamba walibaka, kuna wengine walibebesha mimba. Changamoto nyingi sana ambazo zimetokea na sasa hivi hapa mjini kwetu zinatokea, lakini kuna ambao hawaendi kule ambapo wengine walipo, si ndio? Una kipi cha kuwaambia vijana kuhusiana na matatizo ambayo wanayokutana nayo? Unakutana kijana amebebesha mimba, anakataa katu katu, mimba sio yangu, ayana nagumka kabisa. Na tuliambiwa kwamba ni heri ukubali mimba kuliko kukataa mimba, kwa sababu ukataa mimba unakutana matatizo. Na kuna baadhi ya watu ambao wananunua simu hizi, simu ambazo ni kavandara, simu ambazo unakutana nazo mjini za okazio, anaingia kwenye matatizo, alhamdulillah anayatoka. Na vipo vingi sana ambavyo watu wanakutana navyo mjini na umekutana navyo kule. Kipi ambacho nawaambia vijana kuhusiana na hayo maswala?
Bana bro. Kwenye nasaa wallahi kama kisi nilivyozungumza, nasaa ni ndefu sana. Nasaa ni nyingi sana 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 sana.
Welcome.
Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kalinunua simu hata leo yao jana na hajakamatwa na mtu yoyote yule, na anaona sio tatizo. Lakini afahamu kuwa kwamba kuna watu wako gerezani kwa sababu ya kununua simu ya okazio. Siwezi kukataza katu katu kwa sababu hata mimi naweza nikanunua simu ya okazio au naweza nikaiuzisha. Lakini tujitilie security. Security ambayo inaweza kukusaidia hata mbele ya mahakama, kubali muandikiane. Na hii inakuwaga nzito sana kwa simu za marché noir.
Yeah.
Watu wengi wanaofanya biashara ya simu za mtaani, ukimwambia wanatuandikiana kwamba mimi niliandikiana na mwenye nilirangua. Hapa anakuwa anakuonyesha wazi tu kwamba wakati utakamatwa mkesi ya hii simu utapambana peke yako.
Pambana peke yako yani. Yeah.
Kwa hiyo kama ikitokea labda nikajaliwa kufanya biashara ya kuuza simu, ndakuwa naingia mkataba na mwenyewe niliranguria ili niingie mkataba na mwenyewe niliuzishia.
Yeah.
Kwa sababu gerezani wapo ndugu zetu ambao wamekaa kisa kununua simu ya okazio, kwa sababu ulishanunua simu ya okazio mwenyewe nayo alikufa juzi. Sasa unataka mahakama ifanyaje?
Lazima ikuhukumu.
Kwa hiyo ikuache tu uende juu umesema ulinunuaga. Itakuhukumu kutokana na hakuna kibali kinaruhusu mtu kuuzisha kitu kinyume na sheria, kwa sababu zipo duka zinazolipia kuuza vitu.
Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa tu tunaenda kununua kwenye hizo duka. Lakini ikiwa tutafanya marché noir kwa sababu ya kusaidiana, basi tukubaliane na kulindana kwa hili. Kwa sababu kama ulishashuhudia kuna baadhi ya watu walifungwa pale polisi kwa sababu ya kununua vitu vya okazio. Umenunua simu na kwambia walibomoa nyumba wakaiba vitu vyote vya ndani. Sasa swali linakuja, wakiongeza na mwenye nayo wakamuua,
Lazima vitu vizito.
hautatoka hapa, uchomoki bro.
Hauchomoki.
Lakini pia washikaji wenzetu hata kina dada bro. Hata kina dada wawe makini sana. Hata kina dada wawe makini sana kwa sababu unaweza ukajifanya wewe ni mtaalamu wa kuachia mimba, lakini gerezani kuna mwenzako alifungwa kisa aliachia mimba. Kwa sababu siku ya kuachia mimba na ukakamatwa ujuagi, inaweza ikakushikia sehemu ambayo hautojistiri, kwenda kufika hospitali umeachia mimba.
Yeah.
Kuna watu wako gerezani kwa sababu ya kuachia mimba. Lakini pia kesi ambazo zinanisikitisha na ndio maana niliongelea sana ni kwa sababu niliona vijana wengi sana wamefungwa kwa sababu ya viole. Na viole iko masorte, kwa elimu ambayo nimeipata mimi, viole iko masorte, iko katika aina mbalimbali.
Kuna vijana wengi sana wamefungwa kisa kubebesha mimba mtoto wa watu, kumwachikisha masomo, kutoka na mwanafunzi, kutoka na mtoto wa miaka chini 18 eti chuchu dede, kumbe unajikokotea balaa.
Vitoto vya 2000 hivi.
So kitu ambacho mimi naweza nikasema Rumonge sikioni hichi kitu sana. Wasifikiri hakipo katika hii dunia, kipo sana. Haswa kwa ile gereza ambayo niliyokuwepo, kipo, vijana ni wengi sana wamefungwa kwa haya matatizo. Rumonge naweza nikasema wawashukuru wazazi, aidha dini. Kivipi? Rumonge kila mtu ni ndugu wa mwingine, ni pale tu undugu unadhihirikaga zaidi sana kilioni au harusini.
Harusini hapa.
Sasa unakuja kujikuta mabango amebebesha mimba na familia fulani, amebebesha mimba familia fulani, ile familia ukiunganisha inakuja kuingiliana tena na familia fulani. Kwa hiyo unakuwa unaogopa kesi, ila wallahi nakwambia kwa jina la Mwenyezi Mungu, wewe ushabebesha mimba, si ashazaliwa yule mtoto, si yule binti yupo, anaendelea kusoma, akiamua leo ingie jela unaenda.
Yeah. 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 Hapana. Kwa mfumo upi labda unaweza, sababu tunafanya interview ili watu wote wajue.
Kesi ya mimba hainaga garanti byara heze. Hata sasa hivi akienda akisema tu kwamba aliwahi kunibebesha mimba akakimbia mji hivi ndo amerudi, tumemuona bana kukamata huyo muda. Mbona mtoto aishakuwa, mbona wakulikamataka kipindi kile? Unakubali wewe ndio umebebeshaga hii mimba ndio. Mbona wakunifungishaga mapema? Wewe si umembebesha mimba. Kwa hiyo kaka, hii kitu mimi naamini kenyewe kinafifiza hivi vitu visileti tatizo Rumonge au kufungisha vijana wengi, ni kwa sababu ya familia zinajuana, lakini pia ukiunganisha na dini.
Yeah.
Mimi nakumbuka kipindi ambacho nimewahi kupata matatizo ya kubebesha mimba, haraka haraka wazee walienda kuona familia, kuona yule mwanamke, naona mtume anasema ndio hivyo, matatizo yashatokea hata kwa wadogo zangu na pia ilitokea kitu kama hicho hivyo. So tumshukuru Mungu kwa hii neema ambayo tuko nayo, lakini tuwe makini sana sana sana. Hakuna dosia mbaya sana kama kuchezea binti ya watu. Hamna dosia mbaya sana. Mimi kwa gisi niliona, kwa sababu dosia ya kijana ambaye iko Mbimba kisa malupio. Sijui unaelewa malupio?
Malupi.
Ni zile terme zenyewe hizi. Utaelewa kama malupio maana yake kupenda mademu.
Yeah.
Brother, ni dosia zinaikaza vijana wengi sana gerezani kwa stress. Yaani unamwona kabisa kijana yuko gerezani kwa stress. Kuna wengine na saa madereva, na madereva ndugu zangu, mabradha zangu. Kwanza kakaa wakawa wamenizungumzaga tofauti, lakini wakae makini sana kwa sababu dereva na wenyewe unaikaza watu jela. Hivi vya kupewa mzigo, nipelekee mzigo kwa fulani.
Yeah.
Wapo watu wako jela wa namna hiyo. Katika kila njanya kuna kitu ambacho naweza kugusia kama nasaa, lakini kwa sababu yote hatuwezi kuyamaliza, ukweli tu ni kwamba gerezani sio sehemu salama. Mwenyezi Mungu akuepushe wewe mtangazaji na kameramani na timu nzima ya Chris TV, msipati na jangwa la kuwafikisha Mbimba kwa sababu sio sehemu salama. Yes, kama nilivyokuwa niko nakwambia, hotuba ya mwisho, yani hotuba ya mwisho mimi kufuatilia pale msikitini gerezani, ilikuwa ni hotuba ambayo ilikuwa inazungumzia maisha ya Nabii Yusuf. So ilifikia sehemu ambapo nikasikia Sheikh anazungumza katika maneno ambayo alimtoka hemo Nabii Yusuf akiwaaga wenzake aliokuwa nao gerezani pindi yeye anatolewa. Aliwapa usia akawaonyesha kuwa kwamba miongoni mwa maneno aliyozungumza, lakini neno muhimu ambalo nilikuwa nataka kukusudia, alionyesha kuwa kwamba gerezani ni makaburi ya watu walio hai. Kwa hiyo ukilinganisha tu na hili neno unaona kama gerezani sio sehemu nzuri.
Yeah.
Kwangu mimi takombeni, Mwenyezi Mungu akuwekeni wepesi, msitokee kupata na mtihani wa kwenda gerezani, kwa sababu sio kila mtu anaweza akaresist kwenye huyo mtihani. Wengine wana give up kabisa, yani mpaka wanaona kama vile Mungu hakuwaki. Kwa hiyo namuombea Mungu kila mmoja, na yule ambaye amenizungumzia mimi vibaya, Mungu amuepushe asiendage gerezani, kwa sababu mimi kama nimepata subira ya kuwa gerezani na nikatoka, inawezekana yakifika yeko anaweza sivumilie, kwa sababu kule mimi niliona watu ambao washa give up kabisa. Ukiwaambia habari ya Mungu wanaona kama vile ni ndoto. So mambo ni mengi tu ya kutoa nasaha, ya kushauri, lakini ukweli tu ni kwamba kwa asilimia kubwa sana tuishi katika mazingira ya kutambua kwa kwamba leo tupo, kesho hatupo.
Na ili tuweze kuhitimisha swala letu hili la nasaha, ungependa jamii ijifunze nini kutokana na maisha yako ambayo uliopitia huko?
Bila kukawia, mimi naweza nikaomba jamii jifunze vitu vifuatavyo. Anapopata matatizo Ndugu yako, hata ikiwa iko kwenye makosa, muombe dua nzuri.
Mm. Yeah.
Ukimwombea dua mbaya, kwa tafsiri ya dini yetu, ukimwombea dua mbaya mtu inaanza kwako, kisha ndio inaenda kwake.
Mm. Yeah. Yeah.
Ukimwombea dua nzuri inaanza kwako, kisha ndio inaenda kwake.
Mm.
Kwa hiyo tusiishi kama watu ambao hatujui dini.
Mm.
Tuishi kama watu ambao tulizaliwa kwenye dini, wengine tuliingia dini na tuko Waislamu. Anapopata matatizo aidha mtihani, Muislamu mwenzako muombe dua, acha kudhihaki.
Mm.
Wakati mwingine unakubali kabisa kupata dhambi ili tu ionekane kama unamchafua. Afu mbaya zaidi, mimi nilikuwa nachafuliwa sisikii.
Mm.
Ni kama vile anakuambia le corbeau aboie, le chien aboie le corbeau. Maana anakuambia kama le chien aboie la caravane passe.
Mm.
Kwa hiyo unapopiga kelele mbwa, kelele za mbwa haziwezi kuzuia nani ngamia kunywa maji, aidha tuseme kitu kama hicho.
Kunywa maji, yeah.
Nadhani naeleweka hiyo. So ukweli tu ni kwamba mi sina tatizo na mwenyewe alizungumzia vibaya, siwezi kuwa na tatizo naye kwa sababu sijamuumba mimi, lakini watu wajifunze kupitia matatizo yangu.
Mm.
Kuna watu waliapa, nakumbuka kuna dogo mmoja alinipigia simu kwa South Africa eti wanapinga na mtu sitatokaga jela.
Mm.
Kwa taarifa zenye alipata kuhusu mimi, sitatokaga jela. Ule jamaa akamwambia hivi, acha kuamini yenyewe haujui.
Mm.
Brother mwenye aliniambia ni mtu wake wa karibu, matatizo yake ni makubwa sana, hatatokaga jela. Kwa hiyo wakaamua kupinga. Wewe jiulize, binadamu anakubali kuingia kupinga? Akitoka jela mimi nakupa hiki, wewe ukitoka, wewe asipotoka jela utanipa hiki, na wakati ya guarantee.
Mm.
Maki mwaka 2026 ingeisha mimi niko jela, angeliwa ule peti ambaye alisema ndatokaga jela.
Mm.
Lakini kwa sababu nimetoka, ule mwenye alisema sitatokaga jela amekula, ameliwa. Sasa mwisho wa ubaya ni aibu. So ubaya hauna kwao.
Mm.
Leo unamfanyia mwenzako, kesho haujui atakufanyia. So tujifunze kuishi katika misingi ya kidini, itapendeza zaidi. Kweli tuko vijana sisi wote hatuko kidini kivile, lakini tuheshimu baadhi ya misingi ya dini ili tuonekane kweli hatukatishi tamaa wasiokuwa Waislamu kuingia kwenye Uislamu.
Mm. Mm.
Kama watu walikuwa wananiona kabisa niko karibu ya masuala ya dini namna ile, kisha wakaona kabisa wale ambao nilikuwa naishi nao kwa wema ndio wananizungumzia vibaya, wewe utamwambia ingie dini ya Kiislamu akaingiaje?
Haiwezekani.
Salafu wanaona hawa abasibo bafisi mitima mibi, kwa sababu hawa si ndio DETAMA alikuwa anafanya hivi na hivi na hivi, si ndio wako wanamuikalia.
Mm.
So Mwenyezi Mungu atusamee wale ambao walikosea, Mwenyezi Mungu awasamee wale ambao walipatia, Mwenyezi Mungu awalipe.
Mm.
Kuna baadhi ya watu walikuja kuniona gerezani bila kuwataja majina, kila mmoja kwa heshima yake. Mungu amlipe, Mungu amuepushe na mitihani ya gereza na amjalie mwisho mwema.
Yeah.
So ambao kuja kuniona gerezani aidha hata kunipa pole, Mwenyezi Mungu awasamee, hawakujaliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu angewawezesha wangefika.
Mm.
So siwezi kusema kwamba mwenye alikuja kuniona gerezani ndo mzuri sana au mwenye akuja kuniona ni mbaya sana.
Ni mbaya zaidi.
So kweli mtu anaweza kaa kujaliwa kuja kuniona na akaa ni mzuri kwangu, na mtu anaweza kaa alijaliwa kuja kuniona akaa ni mbaya kwangu. Kwa ushahidi, kuna mshikaji mmoja alikujaga pale kuniona, tukaongea fresh na nikamwadisia dossier yetu gisi ilivyo kwa ufupi, lakini alipofika huko na jamaa alimrekodi iko na tobanga.
Yeah. Mm.
Kwa kisi niona yule jamaa atafia kule tena watatokaga aje? Manake huyu alikuwa na makusudio ya kuja tu kuthibitisha kama nipo gerezani. So akuja kuniona kwa uzuri, na sadaka yake ambayo ameitoa labda aliniachiaga 5,000 zake, inaweza ikawa kwa Mungu hazina thamani yoyote kwa sababu hazikuwa za heri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kwamba kijana yoyote, mama yoyote, ndugu yoyote aliyekuja kuniona, father yoyote aliyekuja kuniona na akanipa pole, Mungu amlipe.
Mm.
Aswa aswa mwenye aliniombeaga dua, Mwenyezi Mungu ajalie heri katika dua yake hiyo, kwa sababu nimerejea.
Mm.
Sio kwamba gerezani hawapo ambao kesi inawakuta tu hawajatenda, lakini watu wanakaa, bon, wanasheria wanakaa wanatathmini dosia, wanaona kama kwenye hii dosia imefikia, inabidi tu huyu akae jela, kwa sababu sio kila aliyehukumiwa alikosea.
Mm. Mm.
Mahakama sahihi ni ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mungu ni mwema, tumerejea uraiani, tungali na nafasi ya kufanya mambo mengi sana. So hatuwezi kuyafika iko pasina kuishi na watu kwa wema. So lakini mimi kikubwa zaidi ambacho nimekifaidika, mimi nimekuambia tu kwa lugha fupi, mimi nimetoka chuo.
Mm.
Ya, mimi nimetoka chuo, nimesoma. Najua niko na experience ya kujua nani mbaya nani mzuri.
Mm.
Ya, lakini pia nimejifunza kujua binadamu ni wa aina gani.
Lakini pia nimejifunza mambo mengi sana gerezani ambayo nikisema ni applique, kuna watu wataona changement sana kwangu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni hicho, Mungu anakupa mtihani ambao una uwezo wa kuubeba. Angetaka kuchukua pumzi yangu kama sipo, rest in peace. Na sio kila anayekuposti anasikitika wewe kufa.
Ya
Wengine wanajulisha wengine, yule jamaa amekufa, ya ndo hivyo, ya ndo hivyo.
ule mlaya wetu. Ko uli na imani ulitoka gerezani ilikuwa tarehe 2 ndio ulifika Rumonge kama sijasahau. Kipindi tunakupokea pale, kuna neno ambalo ulizungumzia la kuhusiana na umaarufu. Ulizungumzia umaarufu ukatuambia kwamba epukaneni na umaarufu, lakini haukufafanua zaidi umaarufu vipi.
Yeah.
So